Yale tuliyoyabakisha katika tangulizi zote tunaachana nayo. Leo tunaanza mwanzo kabisa wa tafsiri yetu ambayo tumekusudia Surati al-Baqara. Tumesema huko nyuma ya kwamba Qur'ani yetu ina sura 114. Mimi naanza na Surati al-Baqara, nimeacha sura moja nyuma, Surati al-Fatiha. Na nimeacha Surati al-Fatiha kwa maana ambayo mwenyewe ninaamini ya kwamba wanavyuoni wengi miongoni mwa wanavyuoni wetu wanashughulika sana na Surati al-Fatiha. Kwa hivyo na mimi naiata wanavyuoni hao waendelee na utafiti wao katika Surati al-Fatiha, kwa sababu utafiti haujamalizika. Si twasoma tu, lakini ukweli ni kwamba hatujamaliza utafiti wa Surati al-Fatiha. Kwa hivyo nawaachia wao waendelee, mimi nashika Surati al-Baqara. Mimi nashika Surati al-Baqara. Jambo ambalo twakumbushana nalo kwanza kabisa, Surati al-Baqara ina aya 286. Surati al-Baqara ina aya 286. Tunaanza Surati al-Baqara. Sidhani kwamba Ramadhani ya mwaka huu na Ramadhani ya mwaka ujao na Ramadhani mwingine inshallah tukiwa hai, sidhani kwamba nitakuwa nishamaliza kuitafsiri Surati al-Baqara. Sidhani, kulingana vile ambavyo mwenyewe nimekusudia katika tafsiri yangu mimi. Sidhani kama miaka mitatu hivi tutaweza kuimaliza tafsiri ya Surati al-Baqara, lakini tutakwenda hivyo kidogo kidogo. Kwa hivyo Surati al-Baqara, ndugu zanguni, ina aya 286. Kwenye ufunguzi wetu wa leo insha Allahu Taala tunaanza na aya tano za kwanza za Surati al-Baqara. Na hizo aya tano za mwanzo za Surati al-Baqara pia tukizianza ni kuzianza kuzisoma tu, lakini kufuatana na vile ambavyo mimi nataka tuende nayo kadhalika, sidhani kama tutafika mbali, hasa Alhamisi mpaka Alhamisi, Alhamisi mpaka Alhamisi. Leo tarehe 8, ikija Alhamisi nyingine itakuwa tarehe ngapi hiyo? Tarehe 15. Basi itakuwa Ramadhani enda zake. Nakuomba, kwa nini hapa hapa hawana mwangaza mzuri? Hakuna taa, ndio maana kuna mwangaza mzuri. Haya, pole. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Hizi aya tano za mwanzo za Surati al-Baqara tutakwenda moja baada ya moja. Tuwe watulivu na musikize kwa makini yale ambayo nitayasema kusema kweli katika darasa yetu hii. Lolote nitakalolisema hapa, kwa sababu nimekuja na kitabu changu hiki, maneno nayasema mimi, lakini ni maneno ya wanavyuoni na ni maneno ya Allah Jalla Jalalu. Ukipata tatizo lolote wewe niulize.
Niulize, usende nalo ukalizungumza nyumbani, nasikia kadhaa, nasikia kadhaa, nasikia kadhaa, na uliyemsikia umemwata msikitini. Wewe utakapopata tatizo lolote kutoka katika yale nitakayoyazungumza, niulize kabla sijaondoka. Kama hukuweza kuniuliza kabla sijaondoka, ngojea Alhamisi nyingine insha Allah. Usiende nyumbani ukasema shekha anasema hivi, shekha anasema hivi, shekha anasema hivi, lakini mimi naona haikuwa sawa. Niambie hapa hapa, niambie hapa hapa. Kama ni sawa nitasema ni sawa, kama si sawa nitakubali kwamba si sawa. Lakini usiende nyumbani ukaenda ukasema, nasema tena shekha anasema hivi, shekha anasema hivi, lakini mimi nasikia shekha anajua, lakini hapa hakujua hapa. Unaelewa maneno haya? Haya, tunaanza na alif lam mim. Alif lam mim ni aya nzima hiyo, ndio aya ya kwanza katika surati al-Baqara. Wanavyuoni wetu wanasema ikhtalafa al-ulamau, wamekhtalifiana wanavyuoni fi al-hurufi allati fi awaili suwar, kuhusu zile harufu ambazo ziko mwanzo mwanzo mwa sura. Si hii tu surati al-Baqara, sura nyingi zina harufu mwanzo mwanzo mwa sura. Wakakhtalifiana wanavyuoni wetu kuhusu sura hizi au kuhusu harufu hizi, vipi mambo yake. Wakasema wanavyuoni, walqaulu alhaqu, na neno la kweli, annaha, ni kwamba harufu hizi, hiya sirullahi fil Qur'an, ni siri ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema alif lam mim. Usije ukavaa kanzu ukawa ngoja ni watafsiri wetu alif lam mim. Wanavyuoni wenyewe wanasema hiya sirrullahi fil Qur'an, hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Walillahi, na ana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi kulli kitabin, katika kila kitabu, min alkutubi allati anzalahu, katika vile vitabu alivyoviteremsha, sirrun, ana siri zake. Vitabu Mola Subhanahu wa Ta'ala, sote tunajua alileta vitabu vingapi? Tuna ninino, tuna Zabur, wala sio ya mwanzo hiyo. Tuna kwanza Suhufu Ibrahim, halafu tuna Taurat, halafu tuna Zabur kama alivyosema, halafu tuna Injil, halafu ndipo tuna Qur'an. Hivyo vitabu vingapi? Vitano, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akavileta katika ulimwengu huu kwa mitume wake. Sasa wanavyoona wanasema katika kila kitabu miongoni mwa vitabu hivi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevileta, ndani yake kuna siri. Wakasema fahia, harufu hizo, minal mutashabih alladhi, ni miongoni mwa yale maneno ambayo yanaitwa ni mutashabih, hayaeleweki kwa mtu asiyekuwa na elimu, yanamdangamanisha akiyasikia, yanamdangamanisha, ataka kujiingiza katika ufafanuzi lakini hawezi kufafanua vile inavyotakikana. Minal mutashabih ni miongoni mwa maneno ambayo ni mutashabih, yanafanana. Infarada Allahu ta'ala biilmihi, Mwenyezi Mungu amejipwekesha yeye mwenyewe kwa kujua maana yake ni nini. Wala yajuzu, wala haifai, an natakallama fiha, kuzungumza kuzihusu harfu hizo, walakin, lakini sisi nu'minu biha, tunaziamini, wanakrauha, na tunasoma kama jaat, kama zilivyokuja. Penye alif lam mim tunasema alif lam mim, kuliko na alif lam ra tunasema alif lam ra. Maana yake nini? Sirrullahi ta'ala, hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii chambilecho wanavyuoni ndiyo kauli ya makhalifa wanne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin al-Khattab, Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib. Wote wamekubaliana kwamba harufu hizi za mwanzo mwanzo wa sura ni siri ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an, wala hatuingilii katika masala kufanya nini ya kuitafsiri. Makhalifa wanne wanasema maneno hayo, mimi niko pamoja na wao makhalifa wanne ambao ni watu waliomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanajua ni kitu gani wanakisema wao. Jambo jingine muhimu ni zile sura ambazo zimebeba haya matamshi alif lam mim, alif lam ra. Ukisoma Qur'ani tukufu kulingana na utafiti ambao mimi nimekwenda nao na mpaka sasa ninakwenda nao, ni kwamba harufu sura ambazo zimebeba hizi harufu ni sura 29 katika Qur'ani tukufu. Sura 29 katika Qur'ani tukufu, pamoja na kwamba Qur'ani na sura ngapi? 114, lakini sura 29 peke yake ndiko ambako kuna hizi harufu za alif lam mim, alif lam ra, ha mim, 29 peke yake ndiko kuliko na harufu hizo. Na waomba munisikize kabisa. Sisi katika utafiti huu inshallah nataja vigawanyo vitatu wa hizo sura. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, as-suwaru allati, ni zile sura ambazo zimebeba tamko la alif lam mim. Kigawanyo cha pili, as-suwaru allati, ni zile sura ambazo tahmilu lafdha alif lam ra. Kigawanyo cha tatu ni zile sura ambazo zinabeba tamko la ha mim. Tataja hizo inshallah, tazitaja kwa haraka haraka zisije zikatukosesha na mambo mengine ambayo ni muhimu. Tukianza kuziingilia hizo, tunaanza na zile sura ambazo zina matamshi alif lam mim. Sikiliza kwa makini ndugu yangu, naona watu wengine washaanza kusinzia. Ajabu, maneno haya makali makali namna hiyo, naona watu wengine wenda mrama, wenda mrama. Ukisinzia mbele ya mwenzio, naye mwenzio atasinzia. Basi sote tutalala, tuenuke twende zetu. Sura ya kwanza ni Surat al-Baqara kama tulivyotaja, na nitataja na maneno yake ya mwanzo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Sura ya pili ni Surat Ali Imran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tatu, Surat Al-Ankabut. Allah jalla jalaluhu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alif Lam Mim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hii nitaitafsiri kidogo. Allah jalla jalaluhu anasema Alif Lam Mim, nini maana yake? Allahu a'lam bimuradihi. Ahasiba an-nasu, wanadhani watu ambao ni sisi. Ahasiba an-nasu, wanadhania watu, an yutraku, ya kwamba wataatwa tu hivi hivi, an yaqulu amanna, waseme tumeamini, wa hum la yuftanun, na huko hawapewi mitihani abadan. Hakuna mwanadamu hata mmoja katika ulimwengu huu ambaye atasema amantu, nimeamini, halafu aatwe bila ya kupewa mitihani. Anapewa mitihani, Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla Jalalu anajua, lakini wale wanadamu wenziwe wapate kumjua huyu ni muumini kweli au yuwasema tu. Mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu analeta mitihani kwa waja wake waliosema amanna, tumeamini, ili wale wenzi wao walionao wapate kujua kweli huyu ni mumin au si mumin, na wewe mwenyewe upate kujijua, je, mimi ni mumin au si mumin, baada ya ile mitihani, baada ya ile mitihani. Kwa hivyo Allah Jalla Jalalu anatuzundusha sisi. Alif Lam Mim. Ahasiba nnasu, je, wanadhani watu, an yutraku, ya kwamba wataatwa, an yaqulu, waseme Amanna, tumeamini, wa hum la yuftanun, na huku hawapewi mitihani. Mitihani itakuja, ndio utaona ni wachache kabisa ambao bado hawajapata mitihani, lakini wengi miongoni mwetu wamepata mitihani na bado mitihani inakuja. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba kila muumini atampa mtihani, yeye mwenyewe aonekane msimamo wake ni muumini kweli au si muumini, wenziwe anaoishi nao wapate kujua kweli huyu ni muumini au si muumini. Maanake wengine akipata mtihani kidogo tu kusema Mungu naye. Kuna watu wengine hawata saa zote aniangalia mimi tu, anifuata mimi tu, tayari anapotea katika misimamo yake, anaonekana kwamba huyu hajakuwa muumini, maadam analalamika na mitihani inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani ukitoka kwa Mwenyezi Mungu, kubali. Matatizo yako yaelekeze kwa Allah Jalla Jalalu, usije ukapotoka ukafanya mambo ambayo Mola wako hayataki. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Hizi aya ambazo tunazisoma, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Abada, hakuna ambaye atakasema niamini akaatwa hivi hivi bila ya kupata mitihani. Sura ya nne katika sura zilizo na alif lam mim ni surati Rum. A'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam mim, ghulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Sura ya tano ni surati Luqman. A'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam mim, tilka ayatul kitabil hakim. Sita, surati Sajda. A'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam mim, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Hizo ni sura sita ambazo ndani yake kuna tamko la alif lam mim. Sura sita ambazo ndani yake kuna tamko la alif lam mim. Sehemu ya pili ambayo ina harufu kama hizo, tunakwenda katika sina aya ngapi hizi? Kuna aya kama tano nazo kama hivi. Aya ya kwanza nazo ni na tamko la alif lam ra, alif lam ra, alif lam ra. Inaovutwa ni ipi? Ni alif lam au ni ra ndio inaovutwa? Somaji wangu.
Alif Lam Ra.
Kwa hiyo inaovutwa ni ya kwanza lam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tunaanza na surati Yunus. Aya ya kwanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam ra, tilka ayatul kitabil hakim. Pili, surati Hud, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Tatu, surati Yusuf, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin. Nne, surat Ibrahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa minadh-dhulumati ila an-nur bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Kadhalika hii tafsiri nimezitia alama hizi. Allah jalla jalalu alimwambia mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka, hii Qur'an ni kitabu ambacho tumekuteremshia wewe Muhammad, ili litukhrija nasa, upate kuwatoa watu minadh-dhulumati, kutoka katika ziza, ila nur, na kuwapeleka katika mwangaza. Kwa hiyo Qur'ani, kitabu chetu kitukufu, imekuja kumtoa mwanadamu kutoka katika giza ampeleke katika mwangaza.
Kama wewe hujafaidika na Qur'ani katika kuisoma kwako, bado hujaijua, bado uko katika giza. Yoyote ambaye bado hajaifahamu Qur'ani yake, bado hajaingia kuisoma Qur'ani yake, pahali asipojua akauliza, bado yeye yuko gizani. Kwa nini? Qur'ani ameletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyoambiwa, litukhrija an-nasa minadh-dhulumati ila an-nur, upate kuwatoa watu kutoka katika giza na kuwapeleka katika mwangaza. Ukisoma Qur'ani unajitafutia njia ya kutoka katika giza uende katika mwangaza. Bado hujasoma Qur'ani, hujaijua, bado uko gizani wewe. Unahitajia kuisoma Qur'ani uijue ili upate mwangaza wa kupeleka kutoa gizani na kukupeleka kwenye nuru. Hivyo ndivyo wanavyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake, biidhni rabbihim, kwa amri ya Mola wao na idhni ya Mola wao, ila siratil azizi alhamid, Qur'ani ipate kuwapeleka katika njia ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu asoshindwa kwa nguvu zake, alhamidi, tena mwenye kushukuriwa saa zote. Qur'ani, ndugu zangu, ukiulizwa inkuja kufanyaje? Inkuja kumtoa mwanadamu kutoka katika ziza. Mimi nasema ziza kwa sababu vingi vigiza, kuna magiza aina nyingi kabisa. Imtoe mtu katika giza na kumpeleka katika mwangaza. Hujasoma Qur'ani, hujaijua, bado uko katika giza. Tembea utakapotembea, jivune utakapojivuna, lakini hujui Qur'ani, bado uko gizani. Kwa sababu Qur'ani imekuja kumtoa mtu binadamu kutoka katika giza na kumpeleka katika mwangaza kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikishika msahafu kama hivi, nasoma hivi, natafuta njia ya kujitoa katika giza na kujipeleka katika mwangaza. Pahali popote utakapopashika wewe kusoma, unajitoa gizani, unajipeleka katika mwangaza. Bado hujafanya kazi hiyo, ndugu yangu, bado hujatafuta njia ya kutoka gizani na kwenda katika mwangaza. Naisoma tena hiyo aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh dhulumati ila an-nur bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Sura nyingine iliyo na alif lam ra ni surati al-Hijr. A'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam ra, tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Hizo ni sehemu sita ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta tamko la alif lam ra. Siri yake Allah Jalla Jalalu anakusudia nini kusema alif lam ra? Usijiingize pahali usipopaweza, usipopajua. Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake. Sehemu ya tatu ni sehemu ya zile aya ambazo zina tamko la Hamim. Kwanza ni surati Ghafir. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ha Mim. Tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Pili, surati Fussilat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ha Mim. Tanzilu minar rahmanir rahim. Tatu, surati Shura. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ha Mim Ain Sin Qaf. Kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahu al-azizul hakim. Nne, surati Az-Zukhruf. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hamim wal kitabil mubin. Tano, surati Ad-Dukhan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hamim wal kitabil mubin. Sita, surati Al-Jathia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Saba, surati Al-Ahqaf. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tanzilul kitabi Min Allahi al-aziz al-hakim. Hizo ni sehemu ya zile sehemu ambazo Mwenyezi Mungu ameleta tamko la Hamim. Unaweza kudhani hiyo ni kazi ndogo, ni kazi rahisi, lakini si kazi kubwa, si kazi rahisi hiyo kuzikusanya hizi sura kama nilivyozikusanya, alafu na wewe ukasimama mbele za watu ukafanya nini? Ukafanya. Kama huamini, jaribu uje tukusikize hapa nawe. Nimesema Sheikh, ngoja na mimi ni mchallenge, na wewe uje na neno zako na sisi tukusikilize. Kila mmoja anaweza kufanya hiyo, lakini sio kazi rahisi kufanya mkusanyo wa aina hiyo mpaka ufanye kazi kubwa kabisa. Muhimu ni kwamba hizo ni sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta zile harufu ambazo zimeitwa ni mutashabih. Si maana yake kusema kweli anayejua yeye ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema, zote ni sura 10 29. Hizi nilizozisema ni 18. 18 zitakuwa zimebakia ngapi? Zimebakia 11. 11 na waatia nyinyi mkafanye utafiti. Inshallah Alhamisi inayokuja aje mtu naye aje akae hapa aseme mimi naona kadhaa, nimeona kadhaa, nimeona kadhaa. Nitazitaja lakini sura hizo. Sura ya kwanza ni Surat Al-A'raf, sura ya pili Surat Ar-Ra'd, sura ya tatu Surat Maryam, sura ya nne Surat Taha, sura ya tano Surat Ash-Shu'ara, sura ya sita Surat An-Naml, sura ya saba Surat Al-Qasas, sura ya nane Surat Yasin. Watu wengi mashallah wanaisoma Surat Yasin. Sura ya tisia Surat Al-Qasas, sura ya 10 Surat Qaf, sura ya 11 Surat Al-Qalam. Hizo zimebaki nazo taka msichambue chambue. Inshallah Alhamisi inayokuja mmoja miongoni mwetu nitampisha nafasi akae kidogo aweze kuzieleza hizi namna zilivyo insha Allah taala. Tunarudi katika asli ya tefumuo letu, tunarudi katika asli ya bahthi, tunarudi katika asli ya darasa yetu huko. Tumesema tunaanza na aya tano za mwanzo za Surati al-Baqara ambazo zinaanza na alif lam mim. Naanza na alif lam mim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alif lam mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Tunakuja katika aya ya pili. Tunaanza aya ya pili. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kwanza wasomaji wa Qur'an wengine husema alif lam mim, wakasema dhalika alkitabu la raiba, halafu wakaanza fihi hudan lilmuttaqin, lilmu'minina lilmuttaqina, hudan lilmuttaqin, dhalika alkitabu la raiba, dhalika alkitabu la raiba, halafu fihi hudan lilmuttaqin, ndani yake kuna uongofu kwa wacha Mungu. Kwa hivyo tukisoma tunasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba, halafu tunasema fihi hudan lilmuttaqin. Ndio kisomaji cha kisasa, lakini wengine wanasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Tuje katika maneno ya wanavuoni. Wanavuoni wetu wanasema katika lugha ya Kiarabu neno dhalika, hili neno dhalika fi lugha al-arabia isharatun lilba'id, ni ishara ya kumshiria mtu aliye mbali na mwenzio yuko mbali, wamtaka, nasema dhalika, yule Au kitu nasema kile, na tunatumia neno dhalika isharatun lilbaidi, ni ishara ya kumshiria mtu aliyoko wapi? Aliyoko mbali. Dhalika. Lakini wanavyuoni wetu wa tafsiri wakasema wal maqsudu fil aya, kilichokusudiwa katika aya hii huwa alquranul karim, ni Qur'ani tukufu. Qur'ani iko karibu na sisi au iko mbali na sisi? Qur'ani iko karibu na sisi. Mimi yangu hii iko karibu na mimi kabisa. Mwenyezi Mungu lakini akasema dhalika alkitab. Ukitaka kuitafsiri hiyo tafsiri ya kilugha, una kitabu kile kipi hicho? Na hiki tunacho. Situelewana nasema nini? Wanavyuoni wetu nasema neno dhalika, hili neno dhalika kawaida limewekwa isharatun lilbaidi, ni ishara ya kumshiria mtu aliyoko mbali. Wal maqsudu, na kinachokusudiwa katika hii aya ni dhalika alquranul karim, ni Qur'ani tukufu. Wa huwa karibu minna, nayo iko karibu na sisi. Tumeishika, iko mikononi mwenu. Kwa hivyo sisi tunapotafsiri hii aya nufassiru dhalika bihadha, tunatafsiri neno dhalika kwa neno hadha. Kwa hivyo tukisema alif lam mim dhalika alkitabu, tunasema kitabu hiki, sababu tunakuwa nacho karibu nacho, kila mmoja ana kitabu chake. Tunasema hadha alkitabu, kitabu hiki Qur'ani, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Pengine waweza ukasema maneno haya alipokuwa yuambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayemwambia ni nani? Ni Mola wake. Mwenyezi Mungu yuko wapi? Fauka sab'a samawati ala al-arshi istawa. Mtume alikuwa yuko wapi? Makka. Makka ndio hii aya ya Madina, Mtume yuko Madina. Akamwambia sasa kusema dhalika alkitabu, ukisema maneno yatoka kwa Mwenyezi Mungu ambiwa Mtume, hakuna shaka kusema dhalika, lakini Allah jalla jalalu amekusudia kuisema Qur'ani hii, kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam dhalika alkitabu, Qur'ani hiyo ulionayo, kwa sababu aya nyingine tayari zilikuwa zishateremka wapi? Makka. Nyingi zilikuwa zimeteremka Makka. Hii Alif Lam Mim imeteremka wapi? Madina, baada al-hijra, baada al-hijra. Kwa hivyo Qur'ani ilikuwa ishateremka kitambo nyingine. Allah jalla jalalu akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alif Lam Mim dhalika alkitabu, maana kitabu hicho ulicho nacho mkononi mwako, la raiba, hakina shaka, fihi, ndani yake, huda lilmuttaqina, kina uongofu kwa wacha Mungu. Jambo jingine ambalo kadhalika ni muhimu katika mwanzo wetu wa hizi aya za Qur'an, wakasema wanavyuoni wetu, dhalika, hili neno dhalika lafdhun, ni tamko ambalo wudhi'a au kad yustamalu, laweza kutumiwa vile vile fil isharati ila hadirin, katika kukishiria kitu kilicho karibu na wewe, kiko karibu na wewe lakini nikasema dhalika, kiko karibu na wewe lakini nikasema neno dhalika. Wa in kana, ingawaje tamko la dhalika mawdhu'an lilisharati ila ghaibin, limewekwa kushiria asiyekuweko kamwe, asiyekuweko kamwe ndio tunatumia neno dhalika. Wa adallu dalili ala hadha alkalam, na ushahidi wa kweli kabisa katika maneno hayo, ma jaa fi kalami llahi ta'ala, ni yale maneno yaliyokuja katika maneno yake Allah jalla jalalu. Tusome aya zifuatazo. Tunasoma aya 5 na ya 6 katika surati Sajda. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yudabbiru al-amra minas samai ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Dhalika alimul ghaibi wash-shahada al-azizur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardh, anayapanga mambo yake Kuanzia mbinguni mpaka katika ardhi. Mbinguni kuna malaika na katika ardhi kuna binadamu ambao sisi, kuna majini wako huku pia, na mbinguni kuna malaika. Mipango yake Allah Jalla Jalalu inaanzia mbinguni ndipo inakuja katika ardhi. Malaika walioko mbinguni wanaambiwa kutekeleza amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tulioko katika ardhi tunaamrishwa kutekeleza mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yote anayapanga mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kutoka kule mpaka hapa, alafu anarudi huko. Fi yaumin, katika muda wa siku moja ambayo kana miqdaruhu, kiwango cha siku moja kwa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu alfa sanatin, ni miaka 1000, mimma tauduna, ya miaka katika masiku mnayohesabu nyinyi. Allahu Jalla Jalalu, tushasema siku nyingine hapa, akisema akihisabu moja siku moja kwa mwanadamu miaka 1000. Kwa mwanadamu ni miaka mingapi? 1000. Ile moja ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ni miaka 1000. Mwanadamu ni miaka 1000. Mwanadamu yupi anaishi miaka 1000? Mwanadamu gani ambaye anaishi miaka 1000? Hakuna. Miaka 1000 ni karne ngapi hizo? Ni karne 10. Miaka 1000 ni karne 10. Mwanadamu hata karne moja haimalizi. Akifika miaka 80 ni mkongwe, hajiwezi. Lakini Mwenyezi Mungu akihisabu moja kwa mwanadamu ni miaka 1000 ambazo ni karne 10 hizo. Kwa hivyo kila siku moja ya Mwenyezi Mungu ni karne 10 za binadamu. Allahu Akbar. Kila siku moja ya Allah Jalla Jalalu ni karne 10 za mwanadamu. Karne 10 za mwanadamu, siku moja kwa Mwenyezi Mungu.
Mwanadamu anaweza kuishi miezi 1000. Miezi 1000 ndio ile siku saa mbili ya Mwenyezi Mungu.
Mwanadamu anaweza kuishi
Miezi 1000. Miezi
miezi 1000. Binadamu anaweza kuishi miezi 1000, naam,
1000 ndio mwaka 83 na miezi 4.
na miezi 4, naam.
Lailatul Qadr khairun min alf. Kwa hivyo anaweza kuishi kwa masaa mawili kwa Mwenyezi Mungu, masaa mawili.
Kwa hivyo mwanadamu akiishi
Masaa mawili.
anaishi masaa mawili kulingana na hesabu ya Lailatul Qadr,
Alikuwa ameisha miezi 1000.
miezi 1000. Haya maneno hamyasikii, lakini ananiambia mwanadamu kulingana na Qur'an, ana kama ilivyosema Qur'an, inna anzalnahu fi lailati qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr. Kwa hivyo usiku wa Lailatul Qadr ukiupata wewe ni sawasawa na kuishi miaka 83 na miezi 4. Hiyo miaka 83 na miezi 4 kwa Mwenyezi Mungu, kwa wewe binadamu ni siku masaa mawili tu. Ni masaa mawili tu kwa wanadamu, ni masaa, kwa Mwenyezi Mungu ni masaa mawili. Kwa binadamu anaweza kukaa miaka 83 na miezi 4, lakini kwa Mwenyezi Mungu mwanadamu huyo atakuwa ameishi masaa mangapi? Mawili peke yake. Angalieni kazi hiyo. Wewe mwanadamu si chochote, si lolote kulingana na hisabu zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si chochote si lolote kulingana na hisabu zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi Mwenyezi Mungu yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Halafu akasema dhalika ni ishara ya kumshiria nani hiyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe anajishiria, anasema dhalika, dhalika, ishara ya baidi, ya mbali, lakini Mwenyezi Mungu yuko karibu na sisi, na ndio maana tuambia maneno haya.
Dhalika, huyo anayeyafanya hayo, alimul ghaibi washahada, ni mjuzi anayejua mambo yaliyoghibu na yako wazi wazi. Kila siku yeye anajua mambo ya wanadamu katika ulimwengu huu. Kwa hivyo yuko pamoja na sisi, yuko pamoja na sisi. Lakini akasema dhalika alimul ghaibi washahada alazizu alhakim. Muhimu ni kwamba tunaweza tukatumia neno dhalika kwa ishara ya mbali, lakini dhalika imekuja katika Qur'ani kwa ishara ya karibu. Tunaitafsiri Qur'ani kwa neno dhalika kwamba hii mwenyewe Mwenyezi Mungu ametumia neno dhalika kujitumilia yeye mwenyewe, akasema dhalika alimul ghaibi washahada alazizu arrahim alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa badaa khalqa al-insani min tin. Muhimu katika haya tuliyoyazungumza, muhimu katika haya tuliyozungumza, chambilecho wanavyuoni, almuhimu fi hadhihi alaya ni kwamba muhimu katika aya hii ambayo tumezungumza, aya ya pili ya surati al-Baqara, ni kwamba anna al-Qur'an al-Karim, ya kwamba Qur'ani tukufu kitabu hidayah, ni kitabu cha kumuongoza mwanadamu. Kitabu hidayati linnasi ni kitabu cha kumuongoza au kuwaongoza binadamu. Walaysa mujarradu nnas, wala si watu tu hivi hivi. Almuttaqin, Qur'ani inawaongoza wacha Mungu. Nasisitiza neno hili kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu alisisitiza. Ukikaa nyumbani kwako, ukikaa na marafiki zako, mjadala wenu wa kwanza kabisa uwe ni kwamba je, sisi ni waumini? Mjadala wako na nafsi yako uwe unajiuliza, mimi ni muumini? Ziko alama nyingi za waumini, pengine nyingine zitakuja sura nyingine, lakini hii tulionayo hapa katika sura yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja aya tano, nazisoma tena ili ziingie katika akili yetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ili ufaulu, ili ufaulu. Ukianzia aya ya pili, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Alif Lam Mim, kitabu hiki hakina shaka kwamba ni kina uongofu kwa wacha Mungu. Ni kina nani hawa wacha Mungu? Alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale wanaamini mambo ya ghaibu yasiyoonekana, yansema tu Mwenyezi Mungu ansema katika Qur'ani, Mtume kadhalika ameyazungumza, wewe hata kama huyaoni, lakini maadamu yamesemwa ni Mola wako na yamesemwa ni mtume wako, lazima uamini wewe. Alama ya kwanza ya kwamba wewe itaikana utakuwa muumini. Alladhina yu'minuna bilghaibi, ni wale wanaoamini mambo ya ghaib. Pili, wayuqimuna salata, na wanasimamisha sala. Kuna watu huswali tu lakini hasimamishi swala. Hivi sasa waweza kuwaona Waislamu tele msikitini, sasa siku za Ijumaa zile zinazofuatia tele msikitini, lakini ni hiyo Ijumaa tu, akishaondoka basi utaona misikiti imepwaya. Wale waliokuja wakajaa msikitini Ijumaa tele, wamkwenda wapi hao? Wamkwenda wapi hao? Mwenyezi Mungu anawataka wasimamizi wenye kusimamisha swala kila siku, iwe ni amali yake hiyo. Wa mimma razaqnahum, na miongoni mwa vile tulivyowaruzuku, yumfikuna, na wao wanatoa. Kuna wengine Allah jalla jalalu amewaruzuku, wanavyo, wamepewa, na yeye mwenyewe anajua kwamba mimi ninacho. Akifanya ubakhili anafanya ubakhili tu.
Hivyo yule ambaye kile alichopewa na yeye watoa ni alama ya imani hiyo. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina, na wale ambao yu'minuna bima unzila ilayka, wanayaamini yote ulioteremshiwa wewe, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama unzila min qablika, na yale yaliyoteremshwa kabla yako wewe, mitume wengine. Wa bil akhirati hum yuqinun, na wanayakinisha kwamba kuna akhera yaja, kwa sababu kuna wengine hawaamini, wengine wanasema maneno tu, vitisho tu, wala hakuna chochote. Fanya wewe kula raha katika dunia yako hiyo, ukifa ushakufa tu, usiambiwe ati kuna ulimwengu mwingine utakuja kutoka wapi huo. Na wewe ukasema wajua mkweli maneno haya anayosema huyu, ati mkweli hiyo. Wajua mkweli anasema maneno yanaingia akilini kabisa. Nani huyo atakayekufa akaoza kisha akawa atarudi tena? Nonsense. Kizungu kishakuja hapo. Lakini waumini ni wale ambao bil akhirati hum yuqinun, wanayakini kwamba kuna akhira kweli itakuja. Na wewe ukitaka alama za akhira ziko duniani, ulimwenguni utaziona tu wewe kwamba hizi ni alama za wapi? Za kesho akhira. Ulaika, hawa walio na sifa kama hizo, ala hudan min rabbihim, wanakwenda juu ya uongofu wa Mola wao. Wa ulaika humul muflihuna, na hawa ndio watakaofaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika wao inshallah, twende tukafaulu mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yangu imebakia robo saa, yako yasemaje? Imebakia robo saa. Robo saa, mna maneno au niendelee? Niendelee. Haya. Naam?
Elewa tabu.
Naam?
Pesa tabu.
Kuta?
Pesa tabu.
Darasa tamu kweli, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si maneno yangu. Lazima yawe tamu. Lazima yawe tamu, maneno ya Allah Jalla Jalalu. Tukitaka kuendelea mbele, tunaanza na aksamul huda. Uongofu una vigawanyo vingapi? Wanavyuoni wetu wakagawanya uongofu vigawanyo viwili. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, huda dilala, kuna uongofu wa kumjulisha mtu kwa muonyesha njia za kufuata, unamuonyesha njia za uongofu. Kigawanyo cha pili ambacho vile vile kinaingia katika uongofu, kwa tuache hicho cha pili kwanza, tuje katika hiyo huda dilala. Kuna uongofu wa kumjulisha mtu, wakasema wayashmalu, na uongofu wa kumjulisha mtu unakusanya mambo yafuatayo: ad-da'wa wat-tanbih, kufanya da'wa na kumzundusha mtu. Kufanya da'wa ni kujitolea, kuwalingania watu maneno ya Mola wao, hiyo inaitwa ni da'wa. Ukiifanya da'wa, kufanya kwa watu da'wa, unawajulisha njia za uongofu, kwa sababu bila ya da'wa katika ulimwengu huu uongofu hauwezi kupatikana. Lazima kupatikane mtu wa kuwaambia maneno ya Mola wao, awasomee Qur'ani ya Mola wao, awasomee ahadithi za Mola wao. Ni kwamba anawajulisha njia ya uongofu ndiyo hii. Kama hakukupatikana da'wa, hakuna uongofu katika ulimwengu. Watambihi, na kuzundusha, apatikane mtu ambaye anawazundusha watu, jamani, hili halifai, hili ndio linalofaa, hili halifanywi, linalofanywa ni hili, ni kuzundusha huyo. Hiyo ni njia ya uongofu kadhalika. Ili tuwazundushe watu, tuna njia aina mbili. Kwanza tunafanya dawa, pili tunawazundusha watu. Tuko katika njia za uongofu. Kwa hivyo ukimwona mtu yuwafanya dawa, kaa utulie, umsikize yuwasema nini. Pengine atakwambia neno ambalo ulikuwa hulijui wewe. Litakuja pale neno ambalo ulikuwa hulijui, useme ala, kumbe mimi nilikuwa sijui, kumbe ni hivi. Uone umeongoka, hukuongoka, utakuwa umeongoka. Au mtu amesimama pahali anawazundusha watu, jamani, jamani, hivyo sivyo.
Ilivyo ndivyo ni hivi. Wewe kumbe ulikuwa ukifanya makosa, ala, ukasema kumbe mimi nilikuwa nikifanya makosa bwana, watu niate. Umeongoka hukuongoka, hiyo kadhalika ni njia ya kuwazundusha watu. Tusome katika surati Ra'd. Katika surati Ra'd aya ya 7, Allah jalla jalalu akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi alquran laula unzila alayhi alquran laula unzila alayhi ayatun min rabbih innama anta munziru wa likulli qaumin had. Wa yaqulu alladhina kafaru, na husema wale waliokufuru, husema wale waliokufuru. Waliokufuru kina nani? Wale ambao hawajapiga shahada. Yoyote ambaye hajapiga shahada akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, huyo ni kafiri, iwe ni rafiki yako au si rafiki yako. Mtu ambaye hajapiga shahada si rafiki yako, kwa sababu ni kafiri. Kafiri ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe atakuwa rafiki yako huyo? Yoyote ambaye hajapiga shahada huyo si rafiki wa Muislamu. Ambaye hajapiga shahada si rafiki huyo, maadamu hajapiga. Hata ukimfanya ni rafiki, wenda naye wafanya naye mambo makubwa makubwa, lakini ujue nafanya mambo na mtu ambaye bado hajakuwa rafiki yangu. Kwa nini? Kwa sababu hajapiga shahada, ndio wakaitwa makafiri. Anasema Allah jalla jalalu, wa yaqulu alladhina kafaru, na wanasema wale waliokufuru, laula unzila alayhi ayatun min rabbih, ingekuwa ni vizuri akateremshiwa aya kutoka kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama anta mundhirun, wewe umeletwa duniani kuja kuwaonya watu, sio zije ushahidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni mtume, sio kuja ushahidi kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni nani, ni mtume. Yaani kije kitu kutoka mbinguni fa ndipo watu waamini yeye kumbe ni mtume kweli, kwa sababu kile kitu kilichokuja. Mwenyezi Mungu ameleta Qur'ani yake, si lazima kuja na kitu chingine cha kukuonyesha kwamba hii ni kweli, kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Aya nyingi zilikuja kwa watu waliopita, wakaletewa, wakaonyeshwa, lakini si lazima kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aletewe mambo kama hayo upate kuona au uonyeshe pahali pampasuka, bab pateremke malaika, kumbe kweli ati Mtume Muhammad asema kweli. Si lazima hiyo. Hiyo si lazima kwamba kupatikane mambo sampuli hiyo. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, innama anta mudhirun, wewe ni muonyaji, walikulli qaumin had, na kila kaumu wana kiongozi wao anayewaongoza kuwatoa katika giza na kuwapeleka katika mwangaza. Sisi kiongozi wetu ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale wafuasi wake ambao wanamfuata wako nyuma yake. Ye hayuko sasa, siku zake zilimalizika, akaondoka, masahaba wake wamekuja wakafanya kazi, imebakia sisi. Mwenyezi Mungu anatuangalia tuwafanya kazi au hatufanyi kazi. Usije ukasema Qur'ani na wenyewe, wewe mwenyewe pia. Wewe mwenyewe pia. Pia Mwenyezi Mungu atakwenda kuuliza nayo. Atakwenda kuuliza Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, mimi nilikuletea sura ngapi? Ujibu. Kama utasema sijui, wajua zilikuwa ngapi vile, sijui utamuuliza nani hapo? Utamuuliza zilikuwa ngapi vile, yupi utakayemuuliza pale mbele ya Allah na malaika wake? Kazi kubwa hiyo mbele ya siku ya Kiyama. Kazi kubwa kabisa, sote tutakwenda ulizwa, wewe, mimi. Ukiondoka hapa, chukua uzundushi huo, kumbe mimi nitakwenda ulizwa ati. Ukifika nyumbani, toa msahafu wako uanze kusoma. Pale usipopajua, tafuta watu wajuao wakuambie. Uliza hapa pasemaje, hapa vipi, ati hapa vipi, ati hapa vipi. Huo kuijua nayo Qur'ani wewe mpaka ikawa na wewe uko nayo pamoja, yataka kazi kadhalika. Lakini tutakwenda ulizwa nayo.
Inama anta mundhirun, wewe umeletwa ni mwonyaji. Walikulli qaumin had, na kila umma una kiongozi wao anayewaongoza kuwapeleka katika njia ya haki. Kiongozi wetu sisi ni Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alikuja akafanya kazi yake miaka, akamaliza kazi yake, Mwenyezi Mungu akamwambia, akamuondoa. Masahaba wakafanya kazi zao wakaondoka. Waliokuja baada ya masahaba wamefanya kazi zao wakaondoka. Wanakuja waja wakija, waja wakija, waja wakija, waja wakija, na kila aliyekuja anaondoka. Mimi nilikuwa nikikaa darasani kwa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi nasikia raha yale maneno anayo yasema, ushaona, manake anajua kuliko mimi. Nasikia raha kabisa, sitaki kuondoka pale, sitaki kuondoka pale, sitaki kuondoka pale kabisa. Namna ninavyosikia raha na yale maneno. Nikifika nikisikia kitu ambacho nilikuwa sikijui, naenda kufungua msahafu kama hivi, naenda kufungua msahafu, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye akanionyesha njia, akaniongoza mpaka nikafika wapi? Madina. Mwenyezi Mungu akaenda akanipatia ilmu huko, sikuipatia Mombasa. Kina nikapata ilmu huko, nikarudi nayo nyumbani. Sehemu ya ilmu ile ndio hii ambayo nawaambia na nyinyi. Mimi ni munzir, nikifuata njia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naonya, nafanya dawa. Kwa hivyo nikiondoka hapa, nikifika pale pahali pangu napokaa, najiuliza, je, nimefanya kazi yangu au sikufanya? Na nyinyi mkiondoka hapa, mjue kwamba Sheikh amefanya kazi yake, bado sisi, bado sisi. Kila mmoja atakwenda ulizwa na kitabu hichi Qur'ani. Je, wewe maneno unakuletea umeyatekeleza au hukuyatekeleza? Karibu kabisa ni Qur'ani tukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda tuuliza nayo. Nasema neno la mwisho kwa sababu wakati umekwenda sana kabisa. Nasema neno la mwisho, tubakishe mwiko mpaka Alhamisi. Natamani darasa nyingine iwe kesho, lakini mpaka lini? Alhamisi. Ndugu yangu ananiambia itakuwa tarehe 15 Ramadhani, itakuwa zimbakia siku nyingine 15 labda kama hivi. Kwa hivyo nikiondoka hapa mpaka Alhamisi nyingine, wala msinipigie simu kwa sema shekhe, mvipi yale maneno uliyosema, huwezi kugeuza msimamo. Sigeuzi msimamo. Tunataja ya mwisho, aya ya mwisho, aya 52 ya surati Shura. Allahu jalla jalalu akasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakadhalika, na hivyo hivyo kama ilivyokuwa siku zilizopita, auhaina ilaika, tumekuletea wahi wewe, ruhan min amrina, utume kwa amri yetu sisi. Ma kunta tadri, ulikuwa hujui mal kitabu, kitabu ni nini, wala liiman, wala iman ulikuwa hujui nini. Maneno haya ambiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletewa utume, alikuwa hajui utume ni nini wala imani ni nini, mpaka ilipokuja wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akachaguliwa ni mtume. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake, walakin, lakini ja'alnahu, tumeifanya Qur'ani hii nuran nahdi bihi man nasha min ibadina, ni nuru, ni mwangaza ambao kwa mwangaza huo tunamuongoza tumtakaye katika waja wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'ani ni nur, anamuongoza amtakaye katika waja wake. Wa innaka, na akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka, na kwa hakika wewe tahdi, wa innaka, na kwa hakika wewe Muhammad, la tahdi ila siratin mustaqim, unawaongoza watu katika njia iliyonyooka sawa. Mtume alayhi salatu wasalam amekuja katika ulimwengu huu kuwapeleka njia ya sawa wa waja wake au waja wa Mwenyezi Mungu ambao yeye ametumilizwa kwao, kuja kuwapeleka njia ya sawa. Kwa hivyo tunaposoma Qur'an, ndugu zangu, tunasoma kitabu kilicho na maneno ya haki ya kumuongoza Mwanadamu, kumpeleka katika njia ya sawa, kumpeleka katika nur. Usidharau haya maneno ambayo nasisitiza kabisa, usidharau kabisa, ili uwe katika muongofu, uwe katika nur. Hakikisha kwamba unasoma kitabu cha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an. Weka Qur'ani nyumbani kwako, iwe ndiyo kumbukumbu yako ya kila siku unajikumbusha nayo. Pahali usipopajua katika pale uliposoma, tafuta mtu ajuaye, muulize, mwambie mimi hapa sikujua, kwani hasa maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Au tafuteni watu muwaweke misikitini wa kuwafundisha watu, ninyi muje musikilize, mufundishe, mufundishwe. Tafuteni watu, kwa sababu tuna majukumu mbele ya Allah Jalla Jalalu, tutakwenda ulizwa nayo, tutakwenda ulizwa na wala usidharau kwamba utakwenda ulizwa. Usione kwamba ukiondoka hapa ni basi. Anta mas'ulun amama Allah, inda Allah, ni mas'ul mbele ya Mwenyezi Mungu kuhusu mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakamilisha maneno haya kwa neno hili linalosema innal murada bil huda huwa huda dilala, na kusudio lilokusudiwa katika huda hapa uongofu ni huda dilala, ni uongofu wa kuwajulisha watu, alladhi yakdiru alayhi ar-rusul wa atba'uhum, ndilo jambo ambalo mitume wanaliweza na wafuasi wake. Kuna uongofu aina nyingine ambayo inshallah tukija siku nyingine tutakujaeleza. Mwenyezi Mungu anatoa taufiki, anatoa taufiki mpaka upate taufiki ya Mola wako. Bila ya kupata taufiki ya Mola wako huongoki. Mwenyezi Mungu anatoa taufiki. Saa zote muombe Mwenyezi Mungu akupe taufiki, akupe taufiki ambayo itakufanya wewe uwe ni muumini unaelekea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Akupe taufiki na taayid, na akupe na nguvu, akupe na nguvu za kuweza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kupata taufiki kwa Allah utakwenda utakapokwenda, lakini maadamu huna taufiki ya Mola wako, kazi ya bure. Mwenyezi Mungu muongoza mtakaye, ampa taufiki mtakaye, yuwastahiki au hastahiki. Anawajua wanaostahiki ni kina nani. Na ndio maana wakati mwingine kuna watu tuwaambia maneno halafu akiondoka pale yuko pale pale, asema mtasema mpaka mchoke, lakini mimi siachi msimamo wangu, siachi msimamo wangu. Nimeona mtu mwingine siku nyingine, mtu mmoja siku nyingine anakwenda msikitini, lakini hapendi yale mambo ya kule msikitini. Aambiwa wewe hupendi mambo ya msikitini, mbona unaenda msikitini? Asema nenda tu, usije nikaambiwa nikawa nyunga. Nyunga tunamjua. Nyunga ni yule ambaye wenzio anafanya yeye hafanyi, akapata lawama. Afanya tu ili watu wasimkejeli, lakini yuenda tu msikitini akiswali, akitoka, lakini akitoka msimamo wake ni ule ule. Hajapata taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anahitajia aombewe apate taufiki ya Mwenyezi Mungu, apate taayidi ya Mola wake, ili naye aelekee katika uongofu. Lakini bila ya kupata taufiki, bila ya kupata taayidi ya Mola, atakwenda mwisho atakufa hivyo hivyo. Tutampeleka katika makaburi ya Uislamu, lakini yeye kwa hakika si katika Waislamu. Tunamzika tu Kiislamu, lakini ukweli ni kwamba yeye si katika Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu hakupata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama angelikuwa amepata taufiki ya Mwenyezi Mungu, angelionekana yuaongoka katika ulimwengu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yale yaliyo mema inshallah. Inshallah maswali mengine tutauliza Alhamisi ijayo inshallah. Kama wewe utakuniuliza Sheikh, na maneno hauna, basi inshallah mpaka Alhamisi ijayo inshallah. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma altuf bina wahfazna wal muslimin Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibi dunya waddin. Allahumma ajil bifarajika alayna wa ala kafati almuslimin. Rabbana akrimna wa la tuhinna, wa'tina wa la tahrimna, warhamna wa la tu'adhibna, warhamna wa la tu'adhibna, warhamna wa la tu'adhibna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.